Iko Nini episode 170, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko Nini. Mhm.
Alafu kabla tuintroduce hii raya isiyo ya kawaida, hii ni raya moja tumeitaja mara mob sana kwa show, so wase washaskia jina yake wataelewa.
Yeah.
But before tuintroduce, wacha tuambie wase, show ya Friday night tunaipush to Sato night.
Mm.
Like, so Sato night ndio tutafanya live, and we'll be honest, it's because of Arsenal. Mi hakuna vile na watch Arsenal ikifightia title na do podcast, I'll be too distracted, too emotional, too whatever.
Mm.
Arsenal imekuwa ikichoma picha lately, so eleweni jo, tutaifanya Sato.
Mm.
Tukishinda league, hata mkituambia tuwachapie live kila siku, mi nitakuja jo. That's how much. Hey, Arsenal jo. Wow, okay, wacha sasa tuintroduce raha sio ya kawaida jo, X Domain. Kwa ushaisikiaga tunabonga juu ya msee tunamuita X Domain.
Yeah.
Hiyo jina yako jo ulijichocha.
Hiyo jina ilitokea kwa ngunia fulani.
Yeah. Yeah.
Best yangu wa mtaa anaitwa Robo. Yeye ndo alicome up na hiyo jina.
Oh. Oh, 'cause jina yako ya gava wa Malcolm.
Jina yangu usimezeshe watu wasinijue hiyo jina gava, wacha watu wanijue ka X Domain hapa.
Yeah. Yeah. Zi. Still atry kuangalia vile hii jina X Domain.
Mm.
Yaani unajua ni jina kali sana. 'Cause wase wengi angekuwa tu Malcolm X.
As in,
Mm.
Wacheki. So for the fact the name X nili Malcolm ikapotea kabisa ikakuwa X Domain.
Mm. Mm.
Yeah.
Buda aliname Malcolm.
Yeah.
So ikakuwa ni yangu si time ya alikuwa anaitwa gani, kuna ile sijui Everybody Hates Chris X ama
Chris.
Mm.
Chris, sio mimi generation ya Malcolm X, watu radical.
Yeah. Yeah.
Mm.
So nikiwaga kwa kibanda fulani hapo mtaani Ziwani, nilikuwa napika hapo kukaranga nini nini. Robo siku hiyo ndo anafanya vitu kadhaa online, alikuwa na tu job kadhaa.
Yeah. Mm.
Akakujaga akakuwa kuna exhibit pia, nakumbuka Exhibit rapper, akakuwa Exhibit X, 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 kila kitu X, alikuwa anatokea tu na anything X tu, ana X X X X, mwisho akalanda na X Domain, na hivyo ndio ikastick.
Yeah. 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 Yeah.
So hiyo jina imetokea kwa Robo.
Oh. Yeah, oh. Robo ni msee, si umpatiaga credit 'cause mi hata mwambia gatu hii kusema iko nini.
Mm. Mm.
Kitambo Robo akitupatiaga story tukiwa Ghetto Radio alikuwaga nini iko nini, iko nini.
Mm.
But yeye alikuwa anaisema off air.
Mm.
Si tukaichukua tukapeleka on air.
Mm.
Alafu afterwards just that name just stuck. So ni msee wa nguvu sana Robo, unafaa kuwa ushatokea podcast by saizi jo. Yeye pia waga tu ni kabuda fulani tu ni kesho, ye buda kesho, yeah.
By the way, Robo hajaitokea.
But ani, yeah, so umekuaje jo?
Tuseme
Yeah.
raundi tunaweza sema siku hizi ni kusurvive, kwa sababu after 2020 tuuziwe uoga, watu wanaishi tu hivi hivi. Unajua tuliuziwa uoga na tukatoshea proper.
Yeah.
Funny enough, kwa history ya Kenya 2020 hakukuwa na crime
Mm.
Mm.
proper vizuri, na hiyo ndo time watu nilikuwa nafikiria hiyo ndo time watu wangepiga mabank manini, lakini hakuwa na ugondi, unajua.
Yeah. Mm. Yeah.
Lakini tuliuziwa uoga ile videadly, na pia kando na kuuziwa uoga
Mm. Yeah, bibi Mgondi alikuwa anaogopa jo, nzaishi yako.
kumekuwa na vitu zimehapenia watu, unajua watu wame go down.
Mm. Mm.
Mi hiyo time nilikuwa down mbaya.
Yeah.
Kuna time nilikuwa nakula karibu mara tatu kwa wiki.
Yeah.
Three meals in one week.
Yeah. Mm.
Survival.
Oh, lakini unajua hii ufai kuambia sasa hivi unafaa kuwa intermittent fasting 48 hours.
So hizo sasa unaona ile area tuko. Ile area tuko huko, hiyo ndo majina.
Yeah.
Ile area ingine pale tunakuaga, mzee ni hivyo, unaambia mtu straight ni hii ndio hii.
Yeah.
Eh.
Yeah.
Uzuri 2020 mwisho ikikam kajob kakatokea.
Yeah.
Nifanya na Proto Energy wenye Progas.
Mm. Yeah.
Mm.
Na ili imekuwa ni job big time ya data mapping, na hiyo ndo the in thing sahi kwa watu wa marketing.
Yeah. Mm.
2021 nikaangukia job ingine, Grain Industries Limited wenye Ajab.
Mm. Yeah. Yeah.
My friend alienda factory yao,
Mm.
wako na the best machines East Africa.
Yeah.
The same same 2021 sister na mother wakakuwa wamelemewa, ikabidi niwalete pali na stay.
Mm. Mm. Yeah, oh.
Uzuri pali nilikuwa na stay, nilikuja nikaangukia kakeja kakubwa kidogo, sasa ikabidi niwalete.
Mm, mm.
So far Naishi nao.
Oh, okay. Yeah,
So bado tunahangaika tu kawaida tu.
cause maybe kuna kitu hatuja introduce ni huu msee tulikuwa naye Ghetto Radio. So ni msee tumewak naye media. That's why tunamuuliza hizi story. Alafu nataka kuambia maybe madingo alikuwa anaogopa corona jo. Mzaenda pale kila mtu mkono juu alafu msee asneeze. Acha. Si wote tulikuwa waoga hiyo time.
Tuliuziwa uoga vi serious.
Yeah, tulikuwa waoga sana.
Lakini bado mpaka wale hatujaiona end game ya hii COVID. Hiyo end game ndo bado tunaingoja. Ama hujaingoja hiyo end game uone inaenda wapi?
Tunaingojea.
I think ili hit majuu more than ili to hit. Alafu majuu kuna watu wengi wazee kushinda Africa. So Africa ilifanya effect haikuwa that much. But hatuwezi so I think kile kitu wana expect ni nakunga nikiwatch CNN walikuwa wanaonyesha nani Bill Gates akibonga juu ya Kibera. Mi kwa najua juu hapo watu wanaenda kudedi. Alafu si unajua.
Mi naweza we ni pro upande wa media, alafu kuna DJ Zack pale. Vinyl, ule jamaa unajua ni the most unappreciated DJ Kenya. Huyu jamaa ni noma. Lakini naweza ka explainia kwa terms zangu kwa nini COVID haiku hit Africa sana. Ni by default. Hii kitu tunauziwaga inaitwa poverty. By default ndio ilifanya haikutupiga sana, kwa sababu poverty inafanya tunakula healthy.
Yeah.
Sasa ukikaa kingunia kaa vile wewe unakaa, najua unakulaga ma sausage, ma pizza per week, unajua lazima ukule.
Sikulagi pizza siku hizi.
Hizo ni lazima, white bread nini. Lakini unajua tukiwa mtaani, ugali sukuma ni lazima, mboga, mboga ukidivert sana kwa hiyo mboga unaenda kwa cabbage.
Yeah. White bread nakula. Yeah.
Like, alafu sasa hii unajua sasa ndo hata watu wameanza kushikashika rada hizi mboga wanaita mboga ya kienyeji. Siku hizi inaenda ikiwa expensive.
Yeah.
Lakini unaona by default ile ugali na sukuma imetusaidia tu, uko healthy ama sisi ndio zake.
Yeah, ilitusaidia.
Kwa sababu huku nje naweza sema 2021 nimekuwa nikiwork na chali fulani anaitwa Joseph Ambuka.
Yeah.
Anakuwaga na YouTube yake inaitwa JSS Channel. Tumekuwa tukishoot ma wedding, tukienda ma funeral. Alafu hiyo time si ilikuwa gani kuzika ni watu 5 sijui 6.
Yeah.
So ma live stream tulikuwa tunapiga sana.
Oh.
So unapata tumeenda mazishi kibao. Yaani ni mpaka nikakuwa immune na watu kudedi, nimezoea sasa.
Hizo ni mazishi za COVID.
Mingi, mingi.
Yeah.
2020 na 2021 tumesurvive na hizo kushoot tu ma live stream, ma live stream, ma live stream.
So mko mnafurahia mtu akidedi, mko like
Buda, uko naga kwa YouTube ule mse alikuwa akisema jo baba naomba unajua kazi yangu, na yeye ni mtu wa masanduku.
coffin.
Alikuwa naomba jo kazi imeenda down.
Yeah.
Ama jamaa wa dedi jo. Sa siku hizi nimekaa kuunderstand hata mtu akidedi appreciate tu, kwa sababu huyu ana dedi mwingine anaingia.
Yeah. Kila kitu ni biz. Yeah.
Huyu mkienda kuzika, mkiuza sanduku huku kuna kuuza mapampas. Unajua ni life.
Yeah. So nilicheki ujinga Elon Musk alikuwa anasema ati world depopulation is the next big disaster. Hiyo story mnaionaje?
'Cause nimekuwa nikisikia sikia, but si kwa Elon.
Yeah.
Nimekuwa nikisikia sikia si target yao ilikuwa ni ku make sure tumebaki at 5, is it 5 billion? Wanataka kutureduce mpaka 5 billion.
But sasa Elon anasema tuzaani enough.
Yeah.
Unacheki? Yeah. Elon Musk anasema tuzaani enough. I think Bill Gates anasema tunazaana too much. That's why kila mtu chukuaga Bill Gates nika antichrist fulani.
Kamtiadi fulani, yeah.
Bill Gates angekuwa anaweza kuwipe out watu. Unajua kaga tu weird yani uka.
Kaa 2 billion. Yeah. Huyu mzee anataka bilioni 2 iende tu hivyo.
La sisi huyo jamaa ni kama mwafu. Ama uonaje anakaa mwafu pia.
Kwa nini?
Si ni ma scientist hawa. Ndio hawa tu, si ati ndio hawa. Una thinking ya huyu jamaa na mimi ni tofauti.
Mwaga tu ni a science.
Yeah.
Lakini unajua story ya population na depopulation, mi nafikiria ilianza kuona tukianza time market zikianzaga, kulikuwa na hizo movie za sci-fi mingi mingi, ikituletea hizo ma story za technology pale utakuwa na scanning nini nini, zilikuwa from way back then.
Yeah.
But sahii zina pop up sana kwa sababu sahii kila mtu ana media kwa phone.
Yeah.
Sahii iko utaiget rahisi, unajua. So sahii iko kila iko ni kitu iko.
Yeah.
Alafu ukiangalia ni kitu lazima wafanye kwa sababu population ya walami Ni ndogo sana, lakini vile kwa wametukoroga tunafikiria gao ni wengi.
Yeah.
Population yao ni kidogo.
Yeah.
Sahii upande wa lami China inawakimbiza, India ndio inakuja na ndio inawakimbiza hata zaidi.
Yeah.
Alafu sijaielewa mbona wanaogopa Afrika zaidi ya najua India ni wengi kutuliko lakini bado wanatugwaya.
Yeah, au tuogopa.
Sisi ndio tuko na resources zote.
Yeah.
Tukiweza kuwa tuna hiyo akili ya kuziutilize, watakuwa itabidi waogope.
Yeah.
But sasa unajua uzuri si hatukuwagi na hiyo roho mbaya, hatukuwagi na hiyo roho chafu, but hawezi believe since mtu ako na roho chafu hawezi believe mse mwingine ako na roho safi, unacheki.
Yeah. Yeah. 'Cause hata I think nishaona mse ameandika hivyo, like the greatest trick the white man ever pulled was convincing the world that the black man is dangerous. 'Cause ukiangalia world history hakuna kitu tumedu.
Hakuna.
Ukiangalia kile walami wamedu, nachiki kama Congo, story ya Congo hata ongeagi vile ule King Leopold alidedisha like 2 million Congolese, haikuagi anywhere.
Ish.
Lakini juu Hitler alidedisha tumlami twingine, ni kila mtu Hitler was the worst. Hiki msee kilikuwa worse than Hitler, basa ilikuwa mablacks.
Kilikuwa wasa.
So unapata pia vitu walifanyaga Namibia, vitu walifanyaga, so wanachukuaga. Lakini unajua uzuri tuko na maleaders nini mama inaitwanga malenge, yani wajinga kabisa, tu monkeys tu fulani tule tunakaa humans, lakini so Africa is going nowhere.
Wajinga tu.
Mi hata nashindwa kwa nini wako worried, as long as ni ama fala wako hapo anaambia
Hakuna mahali tunaenda.
Ngoja nikuulize kitu moja. Back then kulikuwa na library.
Yeah.
Ilikuwa lazima uende uchukue encyclopedia inatoshana hivi ndio ukuwe knowledgeable. Mbona sahii ndo tuko na technology, tuko na source of information kwa simu, mbona sahii ndo tuko na mangunia wengi zaidi?
Sasa unacheki wao wanaido for selfish interest, 'cause wanajua sasa wakiachilia kila mtu ajue aweze kunini, hawataweza kumaintain kwa leadership.
Yeah.
Shida yao tu ni kukua kwa leadership. So once hiyo crop ya hawa wase wametoka kukuja maybe ya generation ile haijali kuhusu nini, kwa hawa wase unajua saizi hakuna kitu tunaweza waduia, wako na all the weapons.
Yeah.
Tukiwashomaze tunataka at least kuelevate kiasi tutoshane na hawa lami, watasema zi.
Hata tu break down
Yeah, kuna watu kadhaa watadedi.
Kuna
tuseme mpaka low, mpaka tuseme kaa Kenya ama mpaka mtaani. Mbona tuna mangunia wengi tu? Mse unasikia kona ameenda mpaka kole, amepiga mpaka uni, lakini kuna point anaweza toa.
Yeah.
Mtu wangu mpaka unamwangalia hivi unalia, wacha mimi niende tu nipige tu kona yangu kwa sababu reasoning zingine
Yeah, 'cause unacheki kole ameenda ile kitu inamfundisha. Kuna msee nilikuwa na watch leo, sijui ni kama South African fulani. Alikuwa anasema vile unapata German kamtoi ka German fulani kana study kuhusu mining saizi huko hivyo.
Yeah.
Na hawana gold, hawana nini huko hivyo. 'Cause anafahamu kukamu huku kufanya hiyo biz huku.
Yeah, African governments.
Huku sasa wase wetu wanafundishwa vile watawaki yako kamseka kikami hivi.
Yeah.
Unacheki? So hiyo ndio shida.
Juu kuna vitu kadhaa tunafaa kuchange. Kwanza tukibonga juu ya mining, nacheki kama na nikitoa ma leaders wa Africa hawezi kubali. I think states inakuwaga anything past yani states inakuwaga anything in your land, haijalishi ni yako. So saizi wakikam states wapate oil kwa land yako, una become an oil baron. But Kenya I think sutumiaga laws za Brito. I think laws za Brito inakuwaga 6 feet. Anything ikisha go past 6 feet ni ya gava. Acheki. 'Cause mi naona gani saidia sana. Ingekuwa tu yani wasi wa Turkana saizi wangekuwa like, hey, sisi ni mamilionea.
Yeah.
Acheki ingesaidia lini? But ikikam tu ujinga yetu, hamtakubaliana na mimi, but msemaga ni religion. As soon as umeambia wasi there is someone else looking out for them, they'll never, yeah, hata hii kam kujiliberate.
Nyasaye konya.
Na nachekigi watu kuambiaga vile walami walikuja Africa, walitranslate a Bible into all languages. Luhya, Luo, Kalenjin, science books, art. Kuna hata science book moja utaipata ya Kijaka. Hakuna, kwa walikuwa wanajua ama fala tukishafanya wafunge macho na nini, story kuisha. Saizi cheki vile imekuwa hii time ya Ramadhan. Umecheki the only thing tunaona kwa media ni iftar, iftar, iftar. 'Cause unacheki ma politicians wanaitumia kama ni time ya kucampaign. So hao wote ni nikifanya hivi nitapata kura za 2027. So saizi this a new culture imeanza. Ile sasa unaenda kuiona. 'Cause unacheki ilianza na gava, alafu majuzi nikaona pia Raila ameifanya. Yeah, ucheki mpaka first lady ilikuwa ni president first lady. Ucheki mpaka vile Gachagua jua aliingia kwa mosque, anashindwa jua ni gani hizi, anagongesha kichwa huko kwa floor. Ame yuko confused. So as long as the religion element is there, hatuendi pahali.
Lakini nafikiria kando na religion element ni Mangunia wengi wale wanaweza lead country ama wana ideology ile inaweza tu move poa.
Yeah.
Au ndo mangunia wengi hata mambo ya politics hawataka kukaribia au simamia huko mbali. Sasa hiyo ndo shida ingine.
'Cause it's not. Mm.
Alafu shida ingine ni si mangunia hapa chini wa kupiga kura. Hapo ndo shida inatokea sana.
Mm.
Mimi nikiwa ni msap, alafu ile ngunia ile kule NYS itoke inasimama ama iko kwa kesi itakuwa, yeah, huu ni mtu wetu, mbona na hii ngunia imeibia kila mtu Kenya mzima, imeniibia mpaka mimi, lakini bado
Yeah. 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 Yeah.
Mm.
naing'ang'ania.
Mm.
Alafu muangalia sijui kuna wase wengi tukienda tribal au kwa wamedanganywa na leaders wao, while the same same leaders ndo wanaoangamiza.
Yeah.
Hakuna mjaluo ashaitoka Kisumu huko Oyugis akaingia Central akaangamiza msee Eastside, ama mtu ametoka Central akaenda Oyugis huko akafanyia mwingine madhara.
Yeah. Yeah.
Unajua ni leader wa huko huko tu amewakoroga na leader huko huko kwingine amewakoroga.
Yeah.
Nikiwa Green Industries nimefanya data mapping.
Yeah.
Data mapping nikazunguka parts mob za Kenya. Ama ngunia unaona kwa TV daily.
Yeah.
My friend, ukifika mtaa zile wana represent mpaka unachoka, unashangaa. Unasikia jina kubwa, Nyamira, Nyaribari Chache, sijui wapi. Ukifika hii jina na hiyo mtaa haziambatani.
Mm.
Alafu unashindwa nini inaendelea.
Mm.
The same same people hiyo mtaa ndo watavotia huyo huyo mtu anawaangamiza hapo.
Yeah. Na tunakuanga na ujinga fulani.
Unajua? Alafu kitu pia nishaona, nishazunguka hizi mapart mingi za country, nikaona kwa nini develop ni ile unapata area yenu mko na mtaa bigi lakini hamtaki outsiders.
Mm.
Amuuzi mashake zenu, amuuzi mabiashara zenu, mnataka ni nyinyi, nabaki ni mimi ndabai biashara, ni bai. So street ni wapi? Ni Nyamira ndo nilienda.
Mm.
Town mzima ni watu wawili.
Yeah.
So mtagrow aje? Unaget?
Mm.
Ukienda tuseme ka Nyeri.
Mm.
Nyeri ni jina kubwa. Lakini my friend, Nyeri ni ndogo kama South C.
Yeah.
Ni ndogo, ukikata round dakika 5 ushamaliza. Ukienda Meru, Meru ni bigi.
Yeah.
Embu ni bigi. Kwa nini ama mafalo amekubali mafalo wengine wakamu?
Yeah.
Pale unajua kuna tribe inaitwa Embu.
Yeah. Yeah.
Hapo ni mixed breed, kuna Wasapere, kuna Wakamba, kuna Wameru. So ukikaa nao hata hujui nani anaongea nini, kwa sababu mtu anaongea Kisapere ameingiza Kimeru na akaingiza unajua? So hiyo culture ati si ni watu wa hapa hapa peke yetu, si modo wa nyumba ama mi sijui ni kwa Kijaluo mnasemaje hivyo.
Javot.
Mm.
Bas hiyo ndio inafanya tuendelee.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Kisumu imekaribisha kila mtu, Kisumu inaenda ikigrow. Hizi mamtaa zingine Ukambani kidogo,
But Kisumu pia imekaribisha to the town itself. Ukikame to the villages, because the main thing like kufanya vitu zi develop vipawa ni za kuwa pia villages. Hiyo kuanze kuwa na hiyo mixture ya watu na vitu kaa hizo.
lakini lazima ianzie tao, ndio nguni imetoka Ocho huko.
Yeah, yeah, yeah.
So unajua tuseme ka kuna ufala tumekamnaye Mwasa hapa.
Yeah, yeah, yeah.
Akiwa Kisumu town, unajua anapiga job yake na kuna ngunia tu safi tu ina mahaga tu itatokea kubai kitu hapo.
Yeah, yeah.
Hapo ndo atapeleka Mwas kwa village.
Yeah. Yeah, yeah.
So
Alafu najua nini, wacha tuambie nini, unajua kitu ni bamba ni ukiwatch podcast, kila podcast waga na language yake.
Mm.
So sisi waga na raya you guy, ile the other side kuna lambistic nini.
Mm.
So huyu msee amekuja na yake ni ngunia na fala.
Mm. Gunia.
Alafu fala ujue ni still ni respectful, ni love. Unajua wacha tuchanue wase kadhaa.
Eh.
Kuna msee anaweza sikia tukiitana fala shindo like huyu msee kwani mnakoseana heshima hapo?
Eh.
So it's all love, unajua like nikaa kuitana you motherfucker haimaanishi.
Na hata hiyo ngunia kuna area nilimove nikaanza kuishi.
Yeah, yeah.
Sasa tukaanza kuitana ngunia na chali fulani anaitwa Chief.
Yeah, yeah.
Ngunia, ngunia. Mafala wanashindwa. Wewe unaitwa ngunia na unakubali? Kuangalia design.
Yeah.
Si hata wewe ni ngunia. Mtu analeta noma, ngunia, ngunia. Kidogo Ama ngunia wakaanza itana mangunia, ikabidi pia tuchoree. Ama ngunia tena wamechukua language yetu tukaichorea, tukaisare. Tukatulia, wakapotea, tukarudi na lugha yetu tena tu ngunia kama kawaida, unajua?
Yeah, so vile uko nasema juu ya mangunia.
Si ndio nakwambia.
So ikikam to nini, ikikam to politics, vile umesema, the worst thing ya Kenya waga ni tribalism. Tribalism waga ina to blind design, hatuwezi ona vitu. Ka kuna umse saizi ni land CAS na majuzi amekuwa accused of shooting someone. Kuna mpaka hiyo nini, footage.
Footage.
Unafikiria kona shoot mjaka? Zi ni msap anatry kugrab land ya msap. Nacheki the same way mupatianaga ile example ya Migori, ilikuwaga a Luo scandal. Dem alidedi ni mjaka, watu wako accused kumdedisha ni wajaka. So inakuwaga that level ile tuko na stupid tribalism, 'cause good tribalism ingekuwa ukitaka kuwa corrupt toka kwetu. Wachiki kama Chinese ni good corruption. China wanakuwaga wakikama Afrika, unataka milioni chukua, ukiiba milioni ya China unanyongwa. Lakini uko nje fanya kile.
Hata umeenda mbali. Wacha nikupe example ya tukiwa Kije.
Yeah.
Si ni watu wa Majengo na Ziwani.
Yeah, yeah.
Tukiwa Kije time tunakam kumaliza high school, maboys walikama wakasema, jamaa tuanzisheni youth group. Ikaanza uprising. Kwanza uprising ikakuwa, ni aje? Si tunajuana mtaani. Unajua Kije ni mtaa ya crime, mtaa ya kipoko, mtaa ya kila kitu.
Yeah.
Ikakuwa jamaa, hii ni youth group, base yetu ndio hii. Na ukitaka we ni mtu wa mraa, we piga mraa yako, lakini base kaaga huko.
Yeah, yeah.
Ukikaa na sisi hapa, makara wakikuja tunakupeana.
Yeah, yeah.
Unajua? So hivyo ndo tu, na actually hiyo ndo ilikuwa start ya kuchange the entire Majengo.
Yeah.
Kwa sababu hiyo time ilikuwa, my friend, hakuna kukaa base.
Yeah.
Hakuna. So ilikuwa gani noma saa zote. Wazazi mpaka tunauliza mzazi tutakaa wapi, tukae kwa nyumba? Hatuwezi kaa kwa nyumba. Kwa sababu base, watu, most sahi watu hufikiriaga base ni pahali kama mtendaka. Siku hizi kuna hizi base za Veve, za Mogoka, za Wines and Spirits, hizo ndo mabase. Kitambo base ilikuwa mnaweza kaa tu hapo nje tu, mko maboys kadhaa, watu wameidentify hapo ndo meeting point. Base ni meeting point. So ilikuwa ukikaa tu bambwa, ukikaa tu bambwa. Ana maboys tukaamua mtatubamba mpaka tuchoke. So uprising ilikuwa na mayouth ka wote wa area inaitwa Mashi.
Yeah, yeah.
Ikakuwa tu ni hiyo struggle, power struggle tu na maip makarao. So advantage vile youth group iliformiwa, ikakuwa mtu mmoja akibambwa, raia kani wewe umebambwa ama kani Zack, tunakamua tumbao hapo kwa chief, tunakamua tumbao kwa station.
Yeah.
Inakuwa vipi, unataka kusaidiwaje? Mtu wangu wa mbambo yuko hapa, huyu mwingine naye mtu wangu wa mbambo yuko hapa. Nyinyi wote huyo huyo tunataka kujua mbambiwa nini.
Yeah.
Na most of the time watu walikuwa wanabambwa bure hiyo time. Saa ingine unajua shida ni system yetu ya security.
Yeah.
Msee ametoka Turkana huko, ampelekwa kambi hapa Embakasi, alafu huko kwa kambi akapigiwa story ya Majengo ama ya Ziwani, hizi zile manoma za kitambo, ameambiwa akaambiwa vile nyinyi wabaya nini. So akikuja yeye ni hostile tayari. Yeye akikuona yeye hakuna kitu anaona, anaona tu mgondia, anaona thug, anaona rapist yani. So unapata karao anakujaga tu atabamba mtu yoyote, yeye hataki kujua kwa sababu ile kitu ameindoctrinatiwa kwa mind, yeye ashadungwa na amekwama hivyo. So tukakwaga na hiyo fight na hiyo fight mpaka ikafika time, kuna time kijana fulani aliuliwa karibu na mtaa.
Yeah.
Alishutiwa 5 usubuhi. Alafu ilikuwa ni kwa bahati mbaya na kwa bahati mzuri, umse anateremka hivi chini, madhana bola anatoka kwa mfereji anakuja hivi asubuhi. Huyu kijana alipigwa gun akaangukia umama. Design bullet ingepita through, ingepitia, ingepiga pia umama. Na umadha ni mjamzito.
Yeah, yeah.
So after hapo ikakuwa ni mambo yetu ya kawaida, si urusha mawe. Ukipiga mtu wetu bure tu, kasi mgondi, hiyo ni hiyo hatukagi.
Yeah. Yeah, hakuwa mgondi.
Akwa mgondi, lazima tutie demo na turushe mawe.
I think naikumbuka. Hii ni ya majuzi juzi, sifa.
Hiyo si ya juzi, hiyo ni kitambo.
Hii ni when 20?
Kwani kitambo.
Yeah, 'cause kuna time nimepitia kije, I think, I don't know kani during COVID, kuna msee alikuwa amedidishwa around hiyo time ma 2019.
Huyo alikuwa kijana mmoja alikuwa na bright future skating, alikuwa ni skater noma sana.
Yeah. Huwa majuzi. Oh, okay.
Huyo kijana ati karate alimshoot ati kwa sababu anamsuspect na bangi. So uniambie huyo ni karao wapi? Hata Nairobi makara wanajua. Kijana avuta bangi moja hivi roll moja, wacha naye, mwambie tu usivute mbele ya watoi.
Yeah.
Hivyo ndo iko siku hizi, unajua. Lakini mafala wale wamekam na wataka kusikia kitu wa mafala, hiyo ndo shida.
Yeah.
Hiyo ndo kuwaga shida yao, walimuua tu kijana bure.
Oh.
Lakini ilikuwa 3 good days. Hata hii demo zinafanywa sahii hazikuwa kaa hiyo. Ilikuwa 3 good days of mayhem. So hiyo ingine noma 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 kidogo. Fortunately kulikuwa na deputy OCS mgeni Buru. Akatuita, akalia maboys kujeni kwa ofisi. Tukaenda kwa ofisi, akalia ashasoma faili yetu, anajua kuna watu wa mtaa wanatia manoma na wanahepa. So hapo hapo pia kulikuwa na mavijana wanalia, hao walibambo wakaenda ndani bure, good conduct, sahi kazi nini nini. OCS akasema atasimamia hiyo base. Akakuwa yeye ndio kama patron wa uprising. After 2-3 weeks maybe tu hapo, unajua si tuna kabeza hapa, maybe ni pale tu, hata ni less than nikaa 50 meters tu.
Yeah.
Maybe wakakuja wakabomoa base.
Yeah.
Pale ya base ya video hii ya kuonesha maball nini nini, wakavunja vunja nini nini. Mpaka unashindwa nini nawasumbua sasa. Yaani ni ile watu wanataka tu kuintimidate. Kako, oh, mmevunja sawa. Si patron akapigiwa, yeye akapiga simu kwa kambi. Baada ya hapo hakuwa iguswa.
Yeah.
So
So hiyo base ilirudi ama ilienda tu hivyo?
ilirudi, na sahii wengine wetu tuli drop out kutoka kwa youth group yenyewe na ikaendelea, na so far ni one of the most biggest youth groups nafikiria Kenya, wale wamedevelop sana.
Yeah. Hiyo uprising.
Uprising.
So inasaidiaga nini apart from
Washatengezaga mpaka laibu ya mtaani.
Oh, okay.
Watu wote wanasomea kwa laibu kwa sababu kije ni one room, unaishi na family, so unajua hiyo commotion, kusoma ni noma.
Yeah, kusoma ni hard.
So kuna kuwaga na laibu, mabooks lazima watafute, mentorship ya watoi. Yaani kuna kuwaga na maprogram kadhaa. Alafu wao wenyewe pia wakajidevelop, kuendelea na hiyo kichama chama pia wengi wakajibaia mavitu vitu kadhaa. Yaani watu wako at least wampiga ma step.
Oh, okay. Hiyo ni poa 'cause alafu kuna kitu naweza taka kuuliza. Back in the days, one of the things mukumbukaga juu ya KJ, especially the slum part, eh? Kuna vile ukitembea watu walikuwaga tu wamendesho inje. Hiyo ilikaa ikaisha ama bado iko?
Ailisha, ilisha.
Ilisha? Hiyo walifanyagaje?
Unaona ile take over ya hizi ma public toilet.
Yeah.
Kwetu majengo si hatuwezi ndo watu understand tuziweke ka public toilet, but kije zilikuwa community toilet na kuna nini mfereji ile ya community.
Yeah. Yeah.
So si ilikuwaga kuoga ni unaenda hapo hiyo, lakini ilikuwaga ni wacha vile watu wanasema ma LGBTQ sijui nini nini, hiyo ndio ilikuwaga ya kiraia mzee. Hapo hakuna sahii watu wanalia ugei sijui nini ati mpaka ati siku hizi unajua funny enough mwafu mimi na wewe tukitembea alafu nikubambe hivi watu wataanza kushtuka walie, mwafu na ule jamani magei nini nini.
Yeah.
Hizo ni vitu zilikuwa na ni vitu ziko, si ati wewe ni gay ama nini nini.
Yeah. Tushabonga juu story ile hata ukiendaga Isich pataga wasuo mwengi sana waga wameshikana mkono. Yeah.
Alafu sasa kwetu hiyo kije ilikuwa gani, unaenda kuoga, hii room moja ndio iko na shower, so ni kiraia toa nguo, we aise ni aje, we si utoke pia si tujimwagie maji aje pakie sabuni nje hapo kiraia.
Yeah.
Unajua ile ilikuwa gani hivyo?
Also huyo akipaka sabuni wanaoga, huyo akimaliza
Na mko kwa watu kaa watano hapo, si ndio?
mko ndethe nyi wote.
Kaa uko na ndogo kubwa nini, nyote tu mko hapo, uko hapo kimamenu, unajua. Alafu kulikuwa na time ya mabuda na kuna time ya mavijana, kwa sababu bafu zilikuwa zimegawanishwa, hii side ni majamaa, hii side ingine ni madem.
Ya madem. Oh, yeah, ama vijana. Oh, yeah.
So lazima ukue ndo uoge hii time ingine, lazima uko Uko na kamaturity kiasi mpaka mabuda wanakuheshimu, so uko hapo. Lakini ilikuwa pia ni blunder, unajua unaweza tokea hivi kwa bafu uko na buda best yako pia, unajua ni blunder. So we mwenyewe ulikuwa unajiwekea restriction pia, time fulani unajua mabuda hapo huwezi taka kupatana. Lakini ilikuwa ni fun, ilikuwa gani fun.
Yeah.
Alafu kulikuwa na pia hizi macho, choo zingine zilikuwa zinafesiana hivi, alafu saa hazina mlango.
Yeah.
My friend, hizo zilikuwa zinashika. Mmekaa tu hivi mmejikunja hivi tu mko story. Hey Jo, ni aje jana kwanza nilikuwa nasikia nani nani alikuwa sijui alifanya kidogo panya itoke hapo uone mtu ameanza kuruka ruka, unajua?
Lazima. Yeah.
Ilikuwa ni fun, lakini vitu zinaenda zikichange. Sasa kije nika inaenda ikiuzwa kaa yote. Nafikiria the original inhabitants wataenda wakipunguka.
Yeah.
Sababu sasa maploti zinaenda zikiuzwa. Zikiuzwa, sasa zinaenda zikichange. In the next 5 years majengo itakuwa the same.
Na ile story ati si gava ilikuwa inafaa kuendelea kuupgrade, hiyo story iliisha? 'Cause si Moi ndiye ali-upgrade ile side moja high rise, eh.
Ile high rise
So si alikuwa anafaa kuupgrade like the whole majengo mpaka nakunka.
ilikuwa iso kulikuwa na part ya kije ile gava ita upgrade.
Yeah.
Hii part ingine ni ploti za watu lakini haina title deed. Ilikuwa wapewa allotment alafu ifuatiliwe ndio kuwe na title deed. Mpaka sasa hii majengo ina title deed, watu wana allotment peke yake.
Yeah.
So sasa hii maploti zinauzwa na allotment, si title deed. Na ndio zikuje kuuzwa, ni akina Kidero tu walicheza sijui sheria gani huko City Hall. Ndo zikakuja wakaanza kubuy. Kwa sababu hata ukiangalia Kije paliko, Kije hakuna building inafaa itengezwe more than fourth ama hata third.
Yeah.
Kwa sababu ya airstrip.
Isili.
Kwa sababu hapo ndo nini ya Eastleigh Air Force iko. Hiyo ndo line ya ndege kushuka. So building hazifai kuwa juu. Lakini walikoroga ikakuwa saa ikapitishwa, so wanaweza jenga.
Kuzana nicheki majuzi president akisema hivyo, like wana plan kutengeza 23 floors, iko inafaa kuwa 16, akasema sijui kuwa 23, alafu niko na wase wakiteta juu hiyo air base, 'cause hiyo accident inaweza kuwa serious wewe hapo.
Asu unajua Kenya raia, kwani hujui Kenya? Kenya mpaka tupate noma kwanza ndo tuanze kuifikiria.
Najua.
So kwa vile kwa sahii hakuna hiyo, itapita hivyo mpaka siku ile ndege itaangukia hapo ndio itakuwa.
Yeah. Yeah, 'cause hiyo itakuwa watu wengi, alafu 'cause try kuimagine building iko na hata 16 floors, kitu yote ikihappen hapo, alafu sisi unajua vile waga, like unaweza pata room ni moja na iko na watu watano, so by the time tunabonga juu ya 2 bedroom, 3 bedroom, ni watu hata ashu.
Lakini luckily Air Force walimove wakatoka wakaenda Nanyuki.
Yeah.
So hapo ni minimal operation.
Oh, siku hizi.
Ni minimal operation. Hiyo ndo tuko lucky nayo. But ingekuwa tu wako tu hapo based kabisa hapo, ai
But still kuna bado planes hulanda hapo bado, ama ni kidogo sana?
kidogo rare. Siku hizi ni rare kabisa.
Oh.
Siku hizi ni rare kabisa.
Yeah. 'Cause ushaisikia ile design 98, 1982 kuu ikianza, unajua ilianziaga hapo Isich, akina Ochuka ndio sasa wakaenda kunini tao. Oh, okay. Yeah, hiyo ni nini, so nini hii story unasema juu ya mapping, media compared to media, umekuwa ukiona tofauti gani? Kwa sababu umework in very different industries, apart from kuona vile development haiko.
Actually unajua sahii ni leadership ndo inaua development. But huku nje watu wanachangamka. Huku nje watu wanachangamka. Nje ya Nairobi watu wanachangamka. Na hizi matown ukienda tu ukae tu utulie tu uiangalie totally different na vile unaangalia Nairobi. Hizi matown ziko poa. Na tukipunguza watu Nairobi, watu warudi kudevelop mamtaa zao, Kenya ita grow more faster.
Yeah.
Shida ni tumeweka vitu zote Nairobi.
Yeah.
But ni kwa sababu kuna mtu anagain na hiyo chaos iko Nairobi. Ndio kwa maana hawataki kudecentralize Nairobi. Tukitoa vitu tu nje ya Nairobi tubaki Nairobi vile ilikuwa kitambo. Kawe ni fala wa huko, ni fala wa huko. Mimi nikikuja huko kwenu pia mimi ni fala wa mimi ni fala huko kwenu.
Yeah. Nairobi.
Kenya ita grow. Kwa sababu angalia kuna ile time election ile ingine tukirudi election.
Nairobi ilikuwa ni sweet mzee.
Yeah.
Nairobi ilikuwa dakika 5 mzee niko Ungem bana. Lakini nikitoka hapa South C dakika 2 hours ndo nifike Ungem kwa sababu ya jam.
Yeah.
So tukidecentralize watu waende wakidevelop area zao itakuwa poa. Same system na vile mtaani kitambo mabezu unafungua kakibanda kanguo hapo mtaani unauzia watu wa mtaa. Unajua economy yenu ina circulate hapo. Unaona? Sasa sahii tunalia security, tuweke street lights. Kuna time hiyo regime ingine ikiwa ikakuwa watu wanaongelea 24 hours economy. Hatuwezi kuwa na 24 hours economy Nairobi na hakuna maklabu.
Yeah, yeah.
Nani anaingia tao? Alafu ukiangalia su move kama kondoo. Saa 2 usubuhi watoto wanaenda hivi, warudi 5 hivi.
Yeah.
5, 6, 7. Usubuhi sote tutaenda hivi tena turudi hivi. Mbona wase wana work tuseme kwa gavana hizi maparastatal, watu wa pepa wako huko nyuma kwa ofisi. Mbona wasifanyage kazi usiku? Hata jam itaisha. Lakini kwa sababu kuna mtu hiyo jam ina benefit, hawezi kubali kitu kama hiyo kwa sababu hata gain.
Yeah. Yeah.
Sakaja alikuja mbio hapa juzi, bala angeifanya tu na system tu rahisi. Alikuja amebang, akapigishwa break, akaonyeshwa ise we hata hapo tutakutoa. Kwa sababu big fish ameongeleshwa na watu kadhaa, design hii jamaa itaharibu biashara. Na si kuharibu biashara, ni toa hizi dinga tuzieke hapa at least to move vizuri.
Yeah.
Lakini hii area hizi mabuilding zote zinafanya biz na watu wote wana travel wanachukua vitu wakiingi. So hii area unawapeleka hakuna building hata watabai. Hakuna mabiashara. So ama jamaa wanaona hii biashara yote itamove hivi, hizi building zetu zitabaki hazina kitu. So inakuwa Sakaja wewe unaidia. Lakini Sakaja angecheza tu pole tu afungue tu stage na achane hiyo story. Asilazimishe gari, achane na hiyo story.
No. Umesikia story yake ati bado ameapprove ile keja yake ya 500M? Umesikia hivyo?
Yes.
'Cause last year I think after kuwe governor kuna time alikuwa kwa event fulani nikakuwa like kuna hii budget iko. Hiyo budget ilikuwa kwa the 2022-2023 budget. Ilikuwa governor and deputy governor residence 500 million, alafu cars zao ni 80 million. So akasema mi sitaki ujinga. Then saa kwa gazeti ya Wednesday kulikuwa na hiyo story that yeah, wamerudi na hiyo story. Na usisahau Sakaja ni youth. So naichukuaje? 'Cause original budget hizo keja unajua ilikuwa nini? 45 to 35 million. Na tayari si kanjo wana land, si ati wana buy land.
Si ndo nakwambia ile vile ulikuwa ukiambia watu fala si fala peke yake, fala ni love, fala nini, ngunia, the same. At some point we ni ngunia ama we ni fala. The same na hata ye ni ngunia na ye ni fala. Kwa sababu kasa hii tukiongelea story hiyo, wachana hata na hiyo keja, hiyo ni keja ya mtu mmoja.
Yeah.
Sasa hii kuna crisis kufanya hata at least watu waishi better kidogo. Keja zinafaa zitengezwe.
Yeah.
Keja mwisho Kanjo alitengeza sijui hata ni sijui ni 1980 ngapi. Unajua? Kwa sababu kuna zile Ziwani, Kariakoo, kuna hii ni Mariakani iko hapa, kuna Mololo, Baha, Jeri, Umo, hizo mamtaa zote zilijengwa.
Yeah, yeah.
Na funny enough hata si Kanjo alijenga.
Hizo si za mkoloni? Hizo ndio walami, si ndio?
Hata si Kanjo alijenga, Kanjo alinherit, unajua? Kanjo haijajenga makeja. Gava haijajenga makeja iko ni ya kuleta revenue.
Yeah. 'Cause gava ilijenga sasa hizo za kije, Moi alijenga za kije, si ndio?
Na
Alafu so hii high rise ingine ilikuwa coalition government, si ndio? Hii high rise.
hii rise ingine
Okay, kuna hii high rise, kuna high rise ya before na high rise ya coalition, si ndio?
ilikuwa hii mpya.
Ya ile saa
California ilikuwa Tom Mboya. So far tungeendelea na hiyo build up ya makeja, at least watu wangekuwa na livelihood kiasi, kwa sababu saa keja na kupeleka mbio huku, food na kupeleka mbio, education huku na kupeleka mbio. So at least ka ni tulifanya ni last year.
Yeah, yeah.
Ni last year ama this year ndo tumefanya ile ya JSS. Nilifanya moja kwa nikaweka kwa YouTube, tukaongea na chali fulani wa Kaloleni under JSS Media, tukiongelea social housing.
Yeah.
Social housing ni totally different na affordable housing. Affordable housing, affordable ni kuanzia bob, thao, so mbili mpaka 10 million, mpaka hiyo ya Sakaja 500.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni affordable housing kwa sababu si mangunia tutalipa hiyo do.
Yeah.
So hiyo ni affordable bado. But social housing ni lazima itaekwa na parameters. As in two bedroom mzee usipitishe 6000. Hawa say hapo imetosha. So unaona tukiwa na social housing zitengezwe mingi, kwanza sahii kuna hii story ya keja za kanjo zinafaa ziupgradiwe. Ziwani, Ololo, Bahati, Jeri,
Kariash. Makariash zi.
Kariakoo kidogo iko at least, but hizi zinatargetiwa ni hizi za chini.
Oh, hizi za chini. Yeah.
Hizo ndo target. Hawa si wanakam na story ya affordable housing. Alafu wakishasema affordable housing, wanasema watajenga 2 bedroom alafu ikuwe 5 million. Hizi ni house zimeachwa generation to generation, si ni third ama fourth generation unaishi hapo. Na kwa sheria inafaa by the time mnafika hapo fourth, hii nyumba inafaa ikuwe yenu. But lakini si kwa tumekaushwa hiyo law, hiyo isemwage iguswage. Kwanza kwa kanjo, hizi keja zote za kanjo, sheria ile ilikuwa ni British wakiitengeza, ilikuwa after 20 years hawa sio wanafaa hizi keja, lakini kanjo kwa wamekanyagia.
Yeah.
So hizi area zote wanataka kuredevelop ni scheme. Watu wanafaa wapewe hizo keja, lakini tena watu wakipewa hawatakuwa na revenue kanjo. So wanataka kuredevelop. Shida inakuja hapa, wanataka kuredevelop na hawana do, so wanatafuta private partner. Na kwa private partner hapo ndo pale mnatandikiwa,
Yeah.
kwa sababu private partner atakuja anataka tu do, atatengeza na achukue do yake ile anataka, but nyi hamta gain as people wale mlikuwa hapo, kwa sababu mkiekewa flat hapa ikuwe floor 8, nafikiria mtakazi wa block 3 imewatosha.
Yeah.
Hii area ingine yote itakuwa private developer atakula na ama leaders. So imekuwa ni push and pull, push and pull, push and pull.
Alafu najua kitu unibambana Nairobi ni I feel like kitambo tukifikiria hata juu ya vitu kama land, that land will appreciate indefinitely, yeah? Kuna kitu moja hatukuwa tuna take into consideration, internet. Internet imechange vitu design. Nilikuwa nabonga na msee fulani, yuko masai za Ocha, alikuwa ananiambia vile alipata like just an online, yuko qualified, so akapata this online interview, akaenda pakifanya. Then akifanya akauliza si like, na salo yangu itakuwa dongapi? Hiyo msee yuko Ocha, alipi rent, alipi nini nini. Kwambia salo yako itakuwa net ni $1000. Nacheki. Na atakuwa kiwa kejani. Unawaka kejani. So try kuimagine kile internet ina change. Cause normally unapataga wase wengi wale wanapata $1000 hapa Nairobi wanaishi akina kile. Unajua kuna mpata msee analipa rent ya 70K anabaki na 50K. Cause unajua lazima maintain ile status.
Si lazima ujenge jina, watu wakutambue.
Ujenge jina. Alafu uchukue ka second hand car fulani ukaite brand new, kanashinda kaki breakdown. By the time msee hii mwezi imeisha yuko back to zero. Msee yuko ocha na hiyo nini kaa hiyo expenses zake the whole month ocha dishi nini nini utapata kitu kama 20K. So after do kila kitu bado na 100K imebaki tu kwa benki. So lazima wase waangalie hizi vitu, like kuna change, na vile kuna change lazima uadjust. That's why unapata saizi ukienda masai za Lavis ushaishia. Chiki hizo makeja mob ziko empty. Cause na ziko empty na bado si ni mafala. Nachiki, cause bado kila mtu iko, lazima uishi Nairobi nini nini nini. Si lazima uishi Nairobi. Mi naweza ambia wase like the only reason niko na hii saa hizi ni juu number 1 internet ya Ocha si poa, alafu number 2 bado tunafanya artist interviews. At some point ile itakuwa tufanye artist interviews, hey, itakuwa buda ishi place yote unataka. Alafu Elon Musk, si Elon Musk na Jeff Bezos wote wanaleta internet. Ai, utakuwa naishi place hiyo, unaishi kwa kibungu fulani jo.
Nikaa kuna hiyo time nikiwa nafanya data mapping, kuna time nimekaa miezi kama 2 ama 3 nikizunguka tu, naishi tu huku nje tu nikizunguka, si ati niko pali permanent permanent, nazunguka.
Yeah.
So ni vitu zina change.
Lakini sasa pia vitu zikichange mentality yetu jo wa Kenya jo, kasa hisi tunafaa tukimaliza Ramadhan tena tuanze kukimbizana tena na mambo tunaharibia wengine.
Yeah. Yeah.
Alafu sasa ukiuliza watu tu surely tunafightia nini, sifikiri kuna answer clear.
Watu wajui.
Answer clear. Unajua kaa ile ya anaitwa Malema.
Yeah.
Malema ukiangalia kitu anafightia ina make sense kwa sababu anafight inclusivity ya education ya vitu zile wamekosa.
Yeah.
Unajua nao Kingunia pia wa South Africa walikuwa ni mafala.
Yeah.
After kuachiwa na Mandela, ikakuwa Mandela ndio prezi yao, wakalala, wakaketi tu kiswaha. Wakatulia, wakikuja kushtuka tu, mangunia zile zina run country ni wale wale.
Yeah.
Mafala wale wana mahoka ni wa Kenya, sijui wa Zimbabwe, sijui mangunia zote zinafanya biashara huko kwao si yao.
Sisi tu. Yeah.
So sasa ndio wameanza kuchanuka at least kidogo, na Malema na bring out hiyo sauti. Si Kenya tushafika pali, tushafika hapo, tushapita hizo stage zote.
Yeah.
So sasa tunafaa tufightie ideology ya vitu zingine. Huwezi niambia sasa hii tutapigania mafuta iteremke. Ukraine yenyewe noma, pali mafuta inatoka ndo kuna noma. Tunafaa tu adjust tuseme mafuta bei itakuwa tu iko juu, lakini sasa kitu tutafanya ni aje jamaa, tuacheni madinga home, tupandeni ma3.
Yeah.
Lakini uambie mtu ana gari hivyo, unaona msee anatoka Buru, Umo, South B, South C, na jirani yake pia anatoka the same place, wanaenda tao the same, lakini atabeba jirani yake.
Yeah.
Unaona sasa hizo ndio vitu tunafaa tu adjust.
Yeah, tunaga nini?
Tuna ufala zingine, ukishika ganji unakuwa stupid zaidi ya vile hata ulikuwa una ganji.
'Cause kuna hata ile kushikana, watu wanaweza shikana. Unacheki siku hizi muchekaga sana vile unaeza ingia kwa kiUber ama kiBolt upate fare ni 160. Ama tuseme kutoka place kama hii place niko mpaka tao utapata ni 230, si ndio? Ukipata ni 230, sasa hiyo ukitumia ma 3 ni 80 bob, 80 bob. Na ma 3 unajua itakuacha far sana from place unaenda. So nasemaga watu wawili mkishikana, mtoe one bao one bao, itakuwa more efficient. Najua mtadrop kwa pale mnataka kwenda, alafu but kuna kuwaga na ile individualism ile tuko nayo, but hiyo I think ni more of human nature and
Yetu si more of human nature.
Kenya majuu kuna Uber pool, Kenya kunaga Uber pool.
Yetu ni stupidity.
Unajua Uber pool?
Yetu ni ufala. Yetu ni ufala. Na nafikiria ni kwa sababu mabuda zetu ukiangalia vile thinking yao na mababu zetu ni totally different, kwa sababu walipitia struggle fulani. Sahii si hatupitii hizo struggle.
Yeah.
Sahii hata mavijana wale kaa sisi wako na wajunia, wanapatia wajunia vitu zingine pia necessary sana. Tia, mimi sitaki mtu yangu apitie shida zile alipitia. My friend, hiyo shida ulipitia ilikufanya brain yako ikakuwa ina think more than vile sahii. Mangu ni wasee wale wanaitwa millennials.
Yeah.
Sahii wale wanamaliza chuo sahii nini, kuna vitu zingine unamwambia unakaa mpaka unashindwa. Aisee, wewe ndo unafaa ukuwe uko informed kuniliko, mbona inakaa wewe ni ngunia zaidi yangu.
Yeah.
Ka vile nimefanya Proto Energy na Green Industries, mi nimekuwa ni kibuild team tunawaka nao. So na mi sinaga age category, mi sana sana mupenda watu young, ni work nao, na ule ana interest naweza muonesha kunaenda hivi na hivi na hivi. So unakutana kuna mtu ni mang'aa, lakini ikikam sasa tufanye the necessary ni ngunia, ashiki rada. Alafu sasa unapata unashindwa hii kitu unafaa uijue, mbona uijui? Unajua? So Kenya tunafaa tuko kwa stage ideology na vitu tunafaa tuchange vitu.
Yeah.
Unajua? Kwa sababu saa kaa hii tutafight, oh, bei ya vitu zishuke, bei ya nini nini. Unaambiwa karibu ni 70 ama 60% ya ngano inatoka Ukraine, Russia huko. So obvious lazima ita affect area wale wana itumia.
Yeah.
So kitu kaa keja ingekuwa cheaper, hii ingine imepanda, at least ungefeel si mbaya vile. Kama mafuta imepanda ikue, ni aje ni aje, bala tuendage na gari mbili tatu hivi mtaa, si watu watatu tufueli gari moja tuendage nao. Inatudrop tao pali fulani jioni inatuchuku, lakini si hatuthinkigi hivyo. Mimi niko mtaani nimeangukia do. Ai mwafa, hakuna kitu unaniambia. Si nimeka pale ka 55 kangu.
Niko na ka sound bar sijui na nini nini.
Mm.
Ah, kuna kitu unaniambia. Na hizo ni vitu kadhaa tusha stori za ganji kwanza mitaa zetu.
Yeah, yeah. Mm.
Ah, ukisikia utachoka. Kuna jamaa mpaka alikuwa alishikaga do.
Yeah, yeah. Mm.
Mzana kambezi. Siku ingine tulikuwa mimi, Robo na nani. Tulikuwa maboys kadhaa. Robo akaambia best yetu, ni aje?
Mm.
Si utuongezeka kitu tupige mandondo hapa kwa Nyaga.
Mm.
The one and famous Nyaga.
Mm.
Ah, jamaa mnakulaga hizo kokoto bado.
Yeah.
Tulibaki tumechoka. Ushaiona umpigwa 10 nil una comeback, yani design, ni sawa umeshinda.
Eh. Mm, mm, mm. O ni ule the same say kuna story yako nilipatianaga tukiwa na Zack, cause umsana stories kibao na nataka tutabonga some of your stories, but one of the funniest stories ulioitupatia ni juu ya huu footballer ametoka kij. Umse aliishiaga I think ni Qatar, alikuwa anatengeza do mzuri, then after akuje akakuwa mtu waku anatrai kuwa babi na si babi. Ule mse ulitupatia ile story yake ati mlienda place fulani ubabini alafu akatoa amsikia njeve. Ni yeye ndio the same person amazi.
Huu ni mtu tofauti.
Yeah, huu mso
Mambo ya dom hizi ghetto.
yeah.
Ni tofauti na ni kibao. Ni kibao, ni kibao.
Yeah. Huu mso ansikia njeve bado yuko na story yake iliendagaje?
Hiyo tutapiga baadaye.
Yeah.
Hiyo tutapiga baadaye. Unajua kwa redio ni poa kwa sababu huonekani, naweza ruka. Sasa hizi siwezi ruka, hata nitokea niambe wewe. Hiyo lakini tutapiga tu baadaye.
Yeah.
Lakini unajua mi sisengenyi mtu, we kitu ulifanya ni wewe ulifanya, si mimi.
Yeah. Azizi atu zengenye mtu. Yeah.
Ni wewe ulifanya. Huyu msee alikuwa anatokea watu wanaenda kucheza ludo.
Mm. Mm.
Raia, ushaikuwa uko udu, eh?
Yeah. Mm.
Watu wanakata mogoka. Najua watu siku, mogoka sasa hii ndio imethrive, kila mtu anaikula, lakini before hapo kidogo ilikuwa mogoka watu wanadharau watu wa mogoka.
Yeah.
Mko base hapo mnacheza ludo, mnapiga mogoka. Si ati mnapiga mogoka ati kwa sababu ati mko na maganja, ati ni hamna shughuli hakuna, mmeenda mkajaribu kapiga yako kidogo karudi tu, lakini unatamani upate shughuli.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa kuoccupy hiyo mind yako ni mogoka. Kila mtu ana starehe yake.
Yeah. Mm.
Jamaa anatokea vipi nini. Akienda kwa washroom hivi, alafu hiyo ni hiyo washroom hizo za community.
Mm.
Msee tishu ni so mbili punch thao.
Mm.
Mnapata akienda hivi kwa choo, anasema nenda hivi kwa choo, mnaachana na ludo watu wote karibu wa 7 wa 8 mnamfuata.
Mm. Yeah, yeah.
Ndio akitoka mng'ang'anie ile ndo amejipanguza nayo.
Msana jipanguzana do.
Tishu buda, ushaisikia tishu ya thao? Iko na kichwa na symbol ya country, mtu apiga tishu mzee.
Kwa nini sasa?
Si pesa mingi. Money ain't a thing.
Na pesa mingi na anaishi wapi? Hii time anaishi wapi? Bado anaishi Kize?
Hakuwa anaishi mtaa. Sijui alikuwa amehamia wapi.
Mm.
Lakini alikuwa kama mtaa.
Mm. Anakamna tishu iko na flag ya Kenya.
Mtu wangu, tishu inatolewa kwa wallet buda.
Mm.
Wewe unajua uwekagi tishu kwa wallet.
Yeah.
Wallet unawekaga pesa alafu yeye tishu yake ni hiyo.
Yeah.
Hiyo wewe unaweka kwa wallet, hiyo ndo yeye tishu yake.
Mm.
Akitoa hivi kama ni thao ama punch, hiyo ndo tishu. So watu walikuwa wanang'aa, mzee si wewe ulichukua ile ingine, mi watu wanang'ania.
Zi unajua huyu msee bado sijakuelewa. Huu beste yako alikuwa anatumia do ka tishu ama alikuwa ananunua?
Si ndio?
Yeah. Ah, we acha.
Si ati anabai tishu ya thao buda.
Anatumia do ka tishu.
Anatoa, si nimekwambia nini ulikuwa uelewi, ile unatoa hivi kama unatoa ni thao, hiyo ndio tishu.
Lakini hiyo si hata itapanguza rasa vizuri jo.
Buda, wenye kuokota kwani wanataka kujua?
Yeah, inajua.
Si mimi naenda kuchukua unaosha na uko mbele.
Ah, damn. A fool and his money are soon separated. So msee bado ana do kweli?
Story ndefu mzee, mzee yuko ocha saa hii, mambo mbaya, mambo mbaya.
Tuko podcast jo. Kitu moja unafaa kujua ni podcast inakuwaga hisi radio buda. Najua tukufanya naye kazi radio tuko nasema like 2 minutes z. Hapa tuko na hours. Tupatie story jo. Tunataka kusikia hii story. Mimi sijaisikia hiyo cause mimi nime grow up around Wajaka na akina Buda, nilimpatianaga story like especially ma bro makuzo wa Buda ako anajua inaitwa money management. Money management ni kitu important sana. Na kitu moja tukidigress, Kitu moja ile nakumbuka majuzi nilikuwa na watch umsaitwa Lambistic, na alibonga juu ya kitu moja ile mwambiaga watu.
Kife kife.
Kife alikuwa anaambia watu hiyo obsession ya kununua hao iishe. Unajua watu waga na hiyo ujinga like ati lazima ununue hao z money management ni more important than zile assets za what if vitu ziniendee vibaya. So nacheki, so watu waste do kabisa juu ajui money management.
Ni
So acha tubonge juu mse wako vizuri.
hiyo story unasema ya kubuy keja, hata nilikuwa nasikia na ule Andrew Tate.
Yeah.
Andrew Tate alikuwa anasema mbona ubuy keja? Keja itakulock hapo. Kwa sababu hautakuwa una move, kwa sababu unafikiria, ile keja yangu ya milioni 5 utaachia nani? We kuwa hustler, unaweza move ukienda anytime.
Yeah, invest, unaweza move. Yeah. 'Cause mi naweza taka vile napichaga life yangu, sitaki kuishi Nairobi for the rest of my life, unacheki. Na depending na ile do nitakuwa nimetengeneza, nataka kuishi different places. Naweza taka hii mwaka niamue tu, especially mjuni akishamaliza chuo, ile time niko free tu ni mi na madhake. Ai, si ni simple. Hii mwaka tunaishi Kisumu, the next tunaishi Mombasa, the next tunaishi Kilifi. Mna move juu si lazima mkuwe na hii asset moja imewalock chini.
Na side show.
Alafu Ujerumani kuna kuwaga hivyo, au majama nao ni mainjinia na hizi raia wakati hazinunui keja. Tukienda kuuza keja Germany, budo utatembea.
Na linesman utakuwa umeacha wapi?
Yeah?
Linesman utakuwa umeacha wapi? Kaushiki linesman, we shauri yako.
Hiyo ni shauri ya azi. Mi nishapita hiyo level.
Hata vile ulikuwa ukisema, unaona kaa vile nimefanya data mapping.
Yeah.
Field data mapping ni interesting na ni sweet sana. Kwa sababu una move around, una get ku communicate na kunetwork na watu hapa nje. Una get ku understand cultures tofauti.
Yeah.
Culture si tribe.
Yeah.
Culture ni hiyo system yenu ya mtaa vile mnaishi. Una get ku understand vitofauti. Kaa sahii ukipigia mtu story ya Mombasa na watu wa Mombasa, mi vile nimewafind ni totally different na mtu ule uendaga ile Mombasa ile ya December ni totally different. Mi nawaangalia vitofauti.
Yeah.
Na sahii watu wa coast vile watu walikuwa wakiwaita ni wavivu, sahii wameanza ku upgrade, wana come out na coast ina grow vi rapid vinoma sana, unajua.
Yeah.
So mi sahii any day any time kampuni yote ikam iseme ni aje tunataka tufanyie field survey, field mapping country hapa sijui wapi wapi, tuende anytime, any day anytime.
Alafu pia wacha ni shout out jo, kawe ni like a Kenyan in the diaspora na unataka kuja Kenya kudo anything about mappings, unajua kuna mtu hapa, so hiyo inaweza kuwa nini. Wacha tu go back to mse wako.
Ngoja kwanza tukiongelea hiyo mapping,
Yeah.
kuna field management hiyo ya ku take the details, the data, na kuna the background kwa analyst.
Yeah. Yeah.
Hapo sasa ndo kila kitu.
Yeah.
Analyst akuwe mpole, anaweza coordinate na data field manager wake wa ku data collect, mtakuwa perfect.
Yeah.
Nakwambia nilimeet dem moja ni mdeadly data analyst, ni mdeadly na tulicoordinate poa sana.
Yeah.
Udem anaitwa Joyce na ni nafikiria ni one of the best, lakini wala wajulikane, yuko tu chini ya maji, lakini ni best sana.
Yeah. Yeah.
So shout out pia kitaka data analyst mdeadly nikute kuta raia ni, alafu nikute takudunga.
Yeah. Si ndio jo. So wacha turudi kwa history ya umse.
Sasa tukirudi hii story,
Wealth ilitoka wapi? Yeah, alitengezaga do aje?
umse tulikuwa tu mtaani. Si tukiwa mtaani hiyo ndo tumekuja tumemaliza ma high school.
Isa ni majengo
Sikio nilikuwa na hangout sana Ziwa.
ama ziwa? Okay.
Na hangout Ziwa sana, niko na akina Robo, akina Ongoli, akina Kafu. Kafu alikuwa gani marutina hapa na pale.
Yeah.
Tulikuwa na ka group kubwa. Sasa iko kagwa lunch, tuko udu. Hizo ni ma 2000 and something hapo tukianza ma millennial hizo.
Yeah.
Ikakwaga tuko udu, nyinyi maboys ya lunch hawezi rudi home. Ikakwaga ni the cheapest ni protein, mandondo.
Yeah.
Jamaa mandondo ya Ziwa kwaga ni cheap vipoa.
Yeah.
Ni sinia, si atukulagi plate ati uko gani sinia communal.
Yeah.
Au ukikula peke yako hata unaboeka, ukoga communal.
Yeah. Hata sisi tulikuwa tunaifanya hivyo Ghetto Radio juu yako, yeah.
Hata yes, hata ukibuy na uko solo, mi kaa sana nikienda natamani mandondo ni buy, Mutoka nje naanza kutafuta watu, wewe ushakula lunch, hujakula twende.
Mm. Mm.
Watu hii hata kaa kuna watu wewe mshakula twendeni.
Mm.
Hiyo ndo tulizoea hiyo system. So ilikuwa gani, ni aje uko na niko na kobole ngapi 10 bob mbao 30.
Mm.
So tulikuwa tunachangia nafika karibu so wanchwani.
Mm. Mm.
Hiyo ni back in the days.
Mm.
So umse pia alikuwa nafikiri alikuwa kole hiyo time nini nini.
Mm.
So alikuwa pia na kakitu pia.
Mm.
Alafu hakuwaga na ka squad ati permanent squad vile si tulikuwa tumeshikana. So ilikuwa ni aje si twende.
Yeah. Mm.
Kuna Scrabble hapa tucheze Scrabble, kuna Ludo tucheze Ludo, ndondo kunaenda twende.
Mm.
Akakuja akaangukia job.
Mm. Wapi?
Ilikuwa kampuni moja hizi mafuta hizi.
Yeah.
Kaangukia job
Mm. Hapa tu Kenya.
hapa Nairobi.
Yeah.
Do ikaanza kuingia, ikaingia vizuri.
Mm. Mm.
Ikaingia vizuri sasa aka
So uko nafikiri kwa nategeza do ngapi per month tukiseme?
siwezi estimate, tuseme maybe so ama zaidi.
Yeah. Yeah. Tuseme so mbili. Okay, sawa.
Sasa
Mm.
unaona mtaani vile ukuwa ni mnaishi Kibeza, alafu mnaachana, unaanza kuishi na kadem, unamuita mama.
Mm. Mm. Mm.
Sa bragging ya mtaa ghetto hiyo time ilikuwa ni aje, mimi unajua nikitoka kwa keja lazima niachie mama so 2 daily ya kuangalia mambo ya nyumba nini.
Mm.
Hiyo ndio ilikuwa bragging rights.
Yeah, yeah. Yeah.
Nimeachia mama so 2, lazima nimwachie so 2 wanchwani ama 100, siwezi mwacha buda.
Yeah, yeah. Yeah, hivyo hivyo. Mm.
Yalikuwa anakuambia naacha home karibu 10 ama 20 daily, mpaka unajaribu kucalculate mzee, kwani unapata pesa ngapi?
Mm.
Siku hiyo hatuna job, so hatuwezi scale huyu jamaa anaweza kuwa anapata pesa ngapi.
Mm. Mm.
Tulikuwa bado mangunia tu, hatushiki rada.
Mm. Juu kana cha shu hiyo inamaanisha at least ana make at least so tatu, na kana make at least kana acha hivyo lazima kwa na make at least so ngovo.
Raia ngoja, mimi ndo mwenye story.
Yeah.
Ngoja, tulia, mimi ndo mwenye story. So unasikia hiyo anaacha hiyo daily.
Yeah. Yeah.
So katika hiyo kuacha daily kuna zile katika job kuna mshahara yake na kuna zile anakinya. So hizi za kuacha daily ni kwa zile zinaki.
Mm, mm. Oh, okay. Mm.
So unajua unashindwa mzee unapiga ngapi ndo uachage 10 ama 20 daily home.
Mm.
So mtaani ukiwa vijana unaanza life, yani unasikia wewe ni mimi ndo jamaa ukiacha so 2, siku ile umeacha so tatu tatu ikifuatana hivi, hakuna mtu anakuambia kitu mtaani, hakuna mtu atakwambia kitu.
Mm, mm. Mm. Mm.
Lakini sasa huyu anaacha 10 20, ilibaki tu tumenyamaza.
Yeah.
Alafu sasa hiyo siku hiyo si tuna mangede hatujachukuana.
Mm.
Akakaa akakaa fanya wedding moja hatari.
Yeah, alifanya wapi?
Sikuendaga hata sikushughulika.
Mm, mm.
Sikushughulika hata na details.
Mm. Huyu sasa ni mse wa ghetto lakini ameamua kufanya hizo wedding za alami.
Fanya
Mm.
kidogo si ndio amerudi ile akitembea mtaani tu na dinga robo ikakuwa hata ndio ule nani robo si robo uende.
Mm.
Sasa robo ndo alikuwa kaa leader wetu siku hizo.
Mm. So hiyo ni ndai gani sasa amechukua?
Basi siwezi kumbuka.
Yeah, okay. Usijali, muli za vitu za ovyo.
Ikakuwa robo enda, robo ndo alikuwa kaa leader.
Mm.
Ni aje si utuongeze kitu tupige mandondo hapa. Sasa si tuko across the road anaonesha designs, unaona gang yetu vile tulikuwaga tu.
Mm, mm.
Robo alipigiwa bado mnakulaga hiyo kokoto.
Mm.
Alirudi tu amenyamaza.
Sa akwa si unipatie tu mimi nikakule kokoto lakini niachie. Hakutoa chochote.
Ushaipigwa 10-0 ukachoka, ukaanza tu kucheka ukamove.
Mm. Mm.
Si mbao zetu tu kawaida itafika. Hizo mambao mbao zetu zitafika. Kokoto tu tutakula kama what may. Tutaikula tu kivyovyote vile.
Mm.
Lakini sasa unajua hiyo swali vile tuliulizwa ndo unaanza kujifikiria, okay.
Mm.
Ni sawa.
Mm.
Kaendelea hivyo, toka nenda bei mabebe nini.
Mm.
Kirudi base zingine hapo kwa Galudo choo tishu.
Mm. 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 So mlika mse wa kwanza kudiscover huu mse upanguza rasa na do alidiscoverje? 'Cause unajua normally vile inakuaga mse akishatumia choo hauwezi enda immediately, unachaga at least chapo na ka fresh air.
Mzee, hii ni community toilet, hakuna ichapwe na kufreshea.
Yes, unaona. Oh, so
Mzee, ukishikika na mimi nimetoka hapo, utaibidi tu uingie tu.
yeah.
Hautangoja sijui nini.
So ili happen aje hiyo mara ya kwanza ndio mjue?
Hapo mwenye kudiscover hiyo hatujui. Huyo ni Albert Einstein hiyo upande ingine.
Yeah. Yeah.
Hiyo si hatujui, lakini
Nyi after mjue mko mnangoja tu asikie kushonde.
si hatukukuaga hiyo base.
Mm.
Saa hiyo ni story za kutoka kwa hiyo base.
Yeah.
Ndo walikuwa wanatuambia vile kunaendaga.
Mm.
So si tulikuwa hatujui. But Money management vile umesema ni noma.
Na hiyo mtu anapanguzaje? Mi nimesikia ujinga mob kwa hii world, lakini sijaisikia hata marapa. Unajua vile marapa wa States huongea mavi, sijaisikia rapa wa States huongea like I wipe my shit with a $100 bill, sijaisikia.
Mi nafikiri hata gava sahii ikakupata itakubamba. Hiyo ni disrespect sana.
Hey, juu unapitisha tu hiyo siku alikuwa anapitisha ni Kenyatta ama Moi kwa rasa. Hiyo ni Kenyatta.
Buda, tao zilikuwa na vichwa mbili.
Wow. Yeah.
Zilikuwa na Gonyayo na Onyato bado.
Yeah.
Ilikuwa yoyote ule. Ule atabebwa mbele tu ndio huyo huyo.
Wow.
Kani Konyayo ndio huyo.
Na sina nauliza alikuwa anaichapa hiyo lazima nitakuja. Alikuwa anaichapa wipe moja ama msee alikuwa anaenda hapo anaokota?
Buda, yeye hatukuwa naye kwa choo.
Zi. Nataka kujua asa alikuwa anaenda kuokota, alikuwa anaokota do ngapi? Ama tu ka note kamoja.
Sio not moja.
Oh, you know, unatembea na rasa inanuka na hiyo do yote jo. Tu ako na za ovyo jo.
Mwafu. Rasa inuki kama uko na hiyo do yote.
Yeah.
Rasa inuki. Watu wataileak tu. Rasa inuki.
Yenyewe jo. Yeah. Alafu nini?
Sa
So kwa stories zako, like one of the other funniest stories ushai tupatia, ilikuwaga, I think ilikuwa ni wewe na Kafu. Mlitupatia story ya huyu msee alikuwa na limp. Alikuwaga msee kije, alikuwaga ni msee wa ziwa, mwizi fulani alikuwa na limp, lakini mkienda na yeye job ikienda vibaya anakurushia noma. Mama, ilikuwa story ya Kafu.
huyo buda tunamjua.
Yeah. Bado yuko?
Yuko na kuna time alikama akaacha crime akakuwa buda straight.
Yeah.
Kuna time hiyo injury yake ilikuwa ni noma sana. Kienda Kenyatta ikabidi watu wajikakamua wasaidie hapa na pale. So bado ako na hiyo injury ni ka permanent.
But crime days zake zilikuwa gaje? Nini ilikuwa ina happen?
Crime days zake kitu ilifanya ndio mguu ikue, aligongwaga na dinga.
Yeah. Akiwa mraa fulani ama aligongwa tu.
Hiyo sijui vile aligongwaga na dinga, so akabakigia kilimp. So ilikuwa ni si ni kucheza upro ujitoe kwa noma.
Yeah.
Ilikuwa noma imenuka, mnang'ada hivi mkipiga kona hivi amejitoa kando. Huyo sasa wewe ndio unabaki na umati.
Alafu yeye juu analimpo wase wamsuspect.
Alafu sisi ni kibudabuda hivi.
Yeah.
Noma inabaki na nyinyi ni twende twende sasa.
Yeah.
Lakini unajua kitu hata mimi hiyo time after high school nini na watu wa mraa wale walikuwa mtaani walikuwa wanafanya pia si tulitamani kuwa watu wa mraa.
Yeah.
Tulikuwa na hiyo ambition yetu. Hiyo time ya high school nikikuja kumaliza ikakuwa hata mi ndajoin hii squad.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu wasee leo wametoka na pesa kidogo 100,000. Watu kadhaa. Kesho unasikia watu wamepiga milioni, kesho kutwa half M.
Yeah.
Yaani mpaka unaona. Alafu lugha yetu ya mtaani ilikuwa gani wax. Hiyo ilikuwa ni ugondi.
Yeah.
Watu walikuwa wanaenda wax. Uliamka wax? Niliamka wax. So ilikuwa gani watu waliamka? Watu waliamka wax. So si tulikuwa pia na hiyo ambition. Sijui hata siwezi ka kuexplainia ilienda aje mimi sikuingia gamra.
Yeah.
Siwezi ka kuexplainia kwa sababu mimi nikiwa high school jamu mimi nilikuwa tukikaa nawe nikikupiga touch hapa sitasonga, lakini hiyo kitu yako utaipata.
Yeah.
Hivyo nilikuwa best hivyo. But after high school watu wengi wale walikuwa na mimi high school walifikiria ndaenda up kwa mgondi.
So ni vile nakwambia lazima uchanue wase kupiga touch ni kufanya.
Walikuwa na expect. Ilikuwa ni tuseme jamu, unajua tulikuwa tunatembea na bag 24/7.
Yeah.
Kwa sababu ulikuwa ukiacha bag chini, ukigeuka hivi ukirudi hivi hauoni bag, ishapigwa, ishachukuliwa, imeenda, imepigwa touch.
Yeah.
So mimi nilikuwaga niko fit hivyo mpaka nilikuwaga contracted. Watu wale wajisikia ni noma kwa kusanya, kwa ku pickpocket nini. Wengine walikuwa na ni aje kama. Kuna siku moja tuko kwa daro. Siro yuko gani tatu 1 2 3. Mimi niko huko mwisho na msee yuko huko mwisho. Msee amepiga jacket huko. Aniambia ni aje, nimpiga jacket hapa ya huyu msee yuko. Msee yuko tu mbele yake. Itakuwaje? Odijo yuko pale mbele, nikamuonesha suitupe tu juu ya klasi hivi, irushe tu ni ibambe. Jamani niangalia, unasema nini? Nikamwonyesha irushe. Aniamini, aliirusha. Nikaichukua. Odijo yuko beli karing. Kwa hiyo commotion Odijo yuko nini nini. Omse mwenye ameibiwa akashika rada.
Akajua ni nyinyi.
Akajua ni mse yuko nyuma yake. Akamwambia wewe anipatie tu jacket yangu. Akakwama akakwama, ikabidi huyo mse akam, ni aje ule mse amemese.
So ulete hiyo jacket. Nikamwambia boss, pali niko hapa, hiyo jacket haiko hapa, iko nje hii class. O jamaa akaniangalia, ai, nje hii class aje? Kwani umetoka saa ngapi? Mimi nilikuwa good hivyo. Nilishapeana ikatoka nje ya class, so DJ tu yuko tu hapo. But watu wengi wali expect wakitoka chuo tukipatana after some years, either ataniona na mainjury ama atakutana na mimi kwa street napigwa mob ama atasikia mimi ni mgonjwa gani.
Yeah.
But funny enough sikuenda up hiyo line. Na sijuage ni kwa nini, siwezi ka explain.
Yeah.
Sijui, nafikiria
Alafu historia ya Jamu, kuna time nasikiaga Jamu ilikuwaga vita zilikuwaga mob sana, especially za hockey sticks. Nini ilikuwa ina happenigi? Ama ilikuwa Jamu? Jamu ndio ilikuwaga watu wa hockey stick.
ilikuwa Gajamu Isich.
Yeah.
Si ilikuwa ni when we were kings tuseme.
Yeah.
Ilikuwa ni who's the king of Nairobi.
Yeah.
Tuseme nika same tu na African system ile ya kitambo, ile ya warriorhood, ile tukutane tujue nani ndo nani. So ilikuwa gani hivyo. Mimi nikiingia Jamu Friday yake, kabla niingie Friday yake, watu walikuwa wametoka highway.
Yeah.
So ilikuwa mkienda magames, mnaenda magames kawaida kwa magames. Hata sasa watu wakubwa kawaida magames lazima manoma zitatoka. So ilikuwa gani hivyo. So defense ya Jamu ilikuwa gani, watu wanaenda ball, gari mwapeleka ball iko na mahockey stick.
Yeah.
Back in the days kakiumana, chukueni mahockey stick, lazima mjidefend. So hapo ndo jina ilikoiniwa.
Oh.
Alafu biggest rivals walikuwa Jamu na Isich. Na ilikuwa somehow ni dangerous na somehow ilikuwa ni fun. Hizo situations ilikuwa gani fun. Mimi nakumbuka kuna
Hakuna mtu alienda posi amededi nini?
watu walikuwa wanaenda hosi, wewe unakutana mtu Monday akona plaster kwa mguu, mwingine kwa mkono.
But hakuna mtu aliwahi dedi.
Kuwa na incidents ya death. Nikiwa form 1 moja ikakuwa watu wamejichocha, tunaenda Eastleigh High School. Tumemarch. Siku hiyo Eastleigh High School ama hedi walikuwa ni maordinary pia, au mahedi walikuwa wanajua nyinyi mnakam leo, wana release mastude mapema. Sasa katika tukitembea nilikuwa naona watu wana vitu zingine nashindwa. Nilikuwa interested, lakini tena ilifika mahali tena nikaanza kuogopa. Unaona msee amekamna, unaona ile mguu ya kiti imekatwa, alafu imefungwa barbed wire hapo, alafu ikaachiliwa refu. So nikaa nyaunyo ya barbed wire.
Yeah.
Sasa naangalia msee. Ushiangalia mtu, unamwangalia vizuri, unaangalia iwepo na nayo unashindwa, aise kwani tuko 10,000 BC huko zile vitu.
Yeah.
Shindwa mwingine ameka hiyo barbed wire hivi ikakuwa. Unashindwa, boss, hizi crude weapon unaenda kufanyia nini jo? Kuna time nyingine pia tulikuwa si tuko mbele, squad iko nyuma, watu wa Jamu wako nyuma. Tumefika pale hapo Ngara karibu na Equity, tukiteremka hapo kunaitwa Auction hapo kwa viatu hapo, ndo tutoke Kariakoo. Tuko na maboys wa Isich na wa Pumu, kwa sababu Isich na Pumu ilikuwa ni brothers.
Yeah.
Tukaona tukaambia, ni aje jamaa, geukeni tu haraka na mtembe tu mbio ama mkimbie, kwa sababu huko nyuma kuna squad inakuja na si wapoa. Saa ingine ilikuwa inabidi unaambia msee tu, kwa sababu unaimagine kitu watu wamebeba.
Yeah.
Nilionaga mtu na miti ya golf. Nikashindwa boss, miti ya golf unatoa wapi? Alafu unajua stick ya golf ni expensive.
Yeah.
Unashindwa umse hii miti ya golf ametoa wapi? Na hiyo ndo anaenda kuwasha mtu nayo mahali huko mbele. Aya, time nyingine kuna time Misicho alikuwa na kam Jamu, wakapitia ziwa, distributor wa Coke wakabeba chupa kaa zote, wakafika Ngara hapo karibu na Equity, kuna petrol station fulani hapo.
Yeah.
Walienda wakaanza kufill hizo chupa zote na mafuta. By the time watoke kwa hiyo petrol station wakuje wafike Ngara kona ndo wafike Jamu, ilibidi anti-riot itafutwe. Makara wa Central, Pango, Parklands wote ilibidi waletwe.
Oh, wasoko ilikuwa nataka ku nini ma Molotov cocktail, Wazirushe?
Bas. Si waturushie.
Wow.
Sasa wanakamchuo yetu sisi tuko chuo bado. Si tuko chuo huko tunaambiwa na watu nini, watu wanataka nini edi tuache tutoke, bado tuna ile moto design tutoke.
Ahedi akatuhold tukitoka hivi. Aye, my friend, Ngara kumeclear. Kwa sababu saa noma ilibaki na makarao sasa. Makarao pia, yani kila mtu, alafu si kukimbiza hao ma student wengine wakaingia tao. My friend, ulikuwa unakuja unatoka chuo jamu unaingia mpaka tao, town kuko clear, yani mpaka washindwa nini inaendelea. Ama student walileta nika tao ikakuwa nikaa kulikuwa na demo, ni noma na kila mtu. So ilikuwa fun na haikukuwa fun at some point, unajua ilikuwa ni fun na si fun.
'Cause ni dangerous sasa.
Sahii ukiangalia mastude sahii na vitu wanafanya, alafu especially na history ya simu na net.
Na history ya nani kukuja kujua Polosa ni mkali fighting? Kuzio nafikiri mlijua bado mkiwa jamu.